Okay, nyingine hii hapa tena. Ahmed Ally afurahia goalkeeper kusababisha lile goli. Meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally amesema kuwa mashabiki wa timu hiyo hawapaswi kumlaumu kipa wao Hussein Abel kwa kosa alilolifanya la kudaka mpira kisha akauangusha kwenye boksi na kusababisha kufungwa bao la mapema na Geita Gold FC kwa shuti la Geofrey Julius dakika ya 10 tu kwenye mchezo wao wa jana. Ahmed amesema hayo baada ya kutamatika kwa mchezo huo ambapo licha ya kutanguliwa kufungwa, Simba walifanikiwa kushinda mchezo huo kwa magoli 4-1 katika dimba la Azam Complex Chamazi. Nimefurahi Abel Hussein kufanya lile kosa kwa sababu limemkomaza. Yaani katika maisha yako yapende zaidi makosa yako kuliko mazuri, kwa sababu makosa yako yanakufanya kuwa bora. Kosa ulifanya uhakika ni kwamba hatulifanya tena katika michezo inayokuja. Maana yake yanazidi kuimarika. Namna ambavyo aliufuata ule mpira, maana yake siku nyingine mpira kama ule ukija atakumbuka nilifanya kosa, ataongeza umakini, aidha ataupangua ama atakaza mikono kuukamata. Kwa hiyo alilofanya kosa nilisema yes, hasa ni muda wa Abel kusema kupatia. Kwa hiyo sio kosa la kumlaumu, ni kosa la kumpongeza na kumkomaza, na kwa sababu wote bora duniani wamepitia makosa makubwa, ndio maana wamekuwa bora. Kwa hiyo kwa Abel Hussein kile ambacho amekifanya kinamuongezea thamani sana, na huyo ni kipa ambaye tunamtegemea mno kwa msimu ujao. Kwa hiyo ni lazima apitie matanuri ya moto ili aweze kukoma, amesema Ahmed Ally wakati baada ya mchezo kuisha. Na hiyo baada ya goalkeeper huyo alileta mchezo katika udakaji wa mpira ule ulisababisha kufungwa goli moja. Hiyo ndilo goli lilikuwa la pekee katika mchezo huo, lakini Simba walikwenda kushinda magoli 4-1 ambalo lilisababishwa na goalkeeper. Chao.